Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu siku nyingine ya leo ametubariki kuwepo mbele zake yeye na kujifunza mapenzi yake. Na tumesikia wimbo tu hivi karibuni, jina la Yesu liheri. Ni jina la pekee. Mbarikiwe sana Temeke SDA Choir, maana wameimba wimbo ambao na mimi leo ndio ninashughulika nacho, na nikawa najiuliza wamejuaje, kwa sababu hata watu wa media wameniuliza somo la leo, nikasema mpaka sasa sijapata zinasemaje, mpaka tu wakati wanaimba hapa ndipo nikaona linapaswa kuwa hivi. Karibuni sana muda huu tuliobaki nao katika tafakari ya neno la Bwana, ambako tunapitia bado Zaburi 62 aya ile ya 8. Tuko bado kwenye sehemu ya kwanza, na baada ya siku ya leo tutaingia sehemu ya pili, halafu siku mbili za mwisho au ya mbili za mwisho tutakuwa sehemu ya tatu. Na niliwaambia kwamba pengine leo tutasema wote, lakini sitawasindikiza. Sijui kama mko tayari kwenye hiyo aya ya Zaburi 62 aya ya 8. Mnaweza kukumbuka? Hebu tuseme 1 2 3.
Enyi watu, mtumainini siku zote, inueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Tuko mistari 1 2 3. Tutaanza hapa 1, sehemu ya kwanza ya aya, hapa sehemu ya pili ya aya, halafu pale sehemu ya tatu ya aya. 1 2 3 hapa.
Enyi watu, mtumainini siku zote.
Kuna mara mnaangalia nini? Hiyo ndio aya tunaendelea nayo. Enyi watu mtumainini siku zote. Kuna mmoja hapa alisema enyi, akaweka kidogo kitu kingine, lakini baadaye naona akagundua. Enyi watu mtumainini siku zote. Na tulikuwa hasa katika kuona hilo tumaini ni tumaini gani hilo, na tuliliangalia liko juu sana, ikiwa ni sehemu ya kwanza, alafu tukaingia sehemu ya pili ambako Mungu wetu aliendelea kutufunulia hilo tumaini linavyosemwa. Na jana tulikuwa hasa zaidi katika Agano la Kale, na nikasema leo tutaanza kupita na kwenda pia katika Agano Jipya, lakini bado tunaangalia hilo tumaini ambayo ni sehemu ya kwanza, hiyo aya, enyi watu mtumainini siku zote. Sasa ni vizuri kufahamu kutumaini ni nini. Kwa hiyo jana tuliangalia lilivyoko juu, alafu tukaingia katika lugha ya Kiebrania, hilo neno lenyewe batah ambalo linatajwa lina maana ya nini tunaposema tuna mtumaini. Leo tutapita katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, katika kuona nini maana yake. Na ndio maana leo tuko hasa tunawezaje kufika kwenye hilo tumaini tuliona jana. Hilo tumaini tulioliona jana, tunawezaje kufika pale? Ndio maana somo linasema mchakato katika kutumaini. Sehemu ya kwanza ni kuna process ya kufika pale.
Ila kuna hatua nazopaswa kufikia, kuzipitia mpaka niweze kufika pale. Na Mungu anazo hatua kubwa kubwa kabisa mbili, kubwa kabisa. Kwa hiyo naomba uwe tu miguuni pa Kristo pamoja nami tunapoangalia hizi hatua ni kubwa mbili. Unaweza ukaziweka katika summary, ziko kubwa tu mbili ambazo anazitumia kunifikisha mimi na wewe katika aina hiyo ya tumaini, ya mchakato katika kutumaini. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante tena mchana wa leo unapotukarimu kusikia sauti yako. Tuko mbele zako, utufundishe neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi sura ya 9, tusome aya ya 10. Zaburi 9 aya ya 10. Tusome tu hapo. Hiyo aya leo itatawala sana mchana huu na jioni, ambako tunaona mchakato wa Mungu wa kutufanya tumtumaini. Na hebu tusome hapo kama una microphone, Zaburi sura ile ya 9 na ile aya ya 10.
Neno la Bwana linasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe,
Nasema, wakujao jina lako wakutumaini wewe.
wakutumaini wewe, maana wewe Bwana ukuwaacha wakutafutao.
Ndio ukuacha wakutafutao, wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Hii aya inaeleza jambo kubwa mno. Inasema nani wanaoweza kumtumaini? Anasema ni wale wanaolijua jina lake. Hakuna njia ya mkato. Ili tuweze kuwa na tumaini tulioliangalia jana, ni mpaka tulijue jina lake. Na ndicho kinachotamkwa pale. Wanaojua jina lako, hao ndio wanaoweza kukutumaini. Kwa nini jina lake? Kwamba ndio tu peke yake, kwamba watu wakilijua wanaweza kumtumaini. Hawajalijua hatutaweza kumtumaini, hatutaweza. Ndio maana nikawa najiuliza kwa nini ukisoma ile Mithali 18 aya 10 inasema jina la Bwana ni ngome imara, uikimbilia akawa nini? Kawa salama. Sasa najiuliza kwa nini asemi kitu kinachoshikika, badala yake anasema ngome imara ni jina lake. Kwa ni ngome namna gani? Imara. Yule anayekimbilia tu anakuwa salama. Sasa ndipo nikaangalia kuna uhusiano upi wa jina hili, kwa sababu ili wamtumaini wanahitaji kulijua jina lake, lakini pia wanaweza kulikimbilia tu ikiwa wanalifahamu kwamba jina lenyewe ni ngome imara, yani haiwezi kutikiswa na adui. Jina lake. Ndipo nikagundua kwa nini Yesu ametumia hilo jina mara kadhaa akieleza. Ninakumbuka kwenye Mathayo ile sura ya 18 na ile aya ya 20 anasema wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu, na ni kwa ajili ya jina lake. Anasema yeye yupo. Na wakati anazungumza hivyo alikuwa anarejelea zile hatua za kusaidiana. Ndugu yako akikukosa nenda, asiposikia chukua mmoja ama wawili, asiposikia liambie kanisa. Sasa anaeleza hayo yote, ndipo anafika hiyo aya ya 20 kwamba wanapokutanika wawili Ama watatu kwa jina lake yeye yupo. Kwa hiyo walipokuwa wawili, mmoja amemwendea Yesu yupo, na kama ni watatu bado yeye yupo. Wakikutana zaidi ya pale, yeye yupo, imradi ni kwa jina lake. Lakini pia Marko akaandika ile sura ya 13 na ile aya ya 13 akasema ya kwamba mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa tukikutana kwa jina lake yeye yupo, lakini pia anasema tukiwa na hilo jina tutachukiwa na watu wote. Lina nini hilo jina? Maana ndio hasa ninapita tu aya chache. Kwa nini Biblia wa jina lako ndio wanaweza kutumaini, na kwamba ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia. Hivyo ndivyo anavyotaja Yesu katika ile Marko 13:13 ya kwamba tutachukiwa si kwa jambo lolote lile, lakini kwa ajili ya jina lake. Bado ukienda hata katika Injili ya Luka, napo unakuta ile Luka sura ya 9 ile aya ya 48, muktadha tofauti. Anasema mtu akimkaribisha mtoto, alikuwa anaeleza ya kwamba namna ambavyo tunaweza kuwapatia nafasi watu wa Mungu kwa umri wote, kwa hali yoyote ile. Anasema ikiwa ni kwa ajili ya jina lake tunaweza kufanya ukarimu huo. Yesu anasema umenikaribisha mimi. Ndivyo anavyoeleza kwenye hiyo Luka sura ya 9 aya ya 48. Lakini hata katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 na ile aya ya 14, Yesu alisema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Hapo nasoma tu machache, lakini utaona ameandika mengi sana kuhusiana na jina la Mungu. Kwa hiyo utaona kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Lakini unaona bado kwenye kirudi Agano la Kale kwenye ile kitabu cha Ezekieli 39 na ile aya 7 analiita jina langu takatifu. Na amerudia mara kadhaa, ziko namna hiyo kama zaidi ya mara 7 8, akitaja jina langu takatifu. Kwa hiyo ni jina takatifu, lakini ni jina ambalo wakikutana kwa jina hilo anakuwepo yeye, wakiomba kwa jina hilo anasikia. Ndio kwa bahati mbaya baadhi yetu siku hizi wakifika kuomba wanamalizia katika pendo la Yesu, katika pendo la Yesu, lakini hajasema vile, amesema kwa jina langu, sio katika pendo langu. Kuna tofauti hiyo, na ukishafahamu hivyo ndiposa ukilifahamu hilo jina kwa roho utachukiwa, ni katika jina hilo Yesu atakuwa nasi, ni katika kutumika, ni kwa jina hilo, na ni kwa jina hilo tunaweza kumtumaini. Bila hilo hatuwezi kumtumaini. Sasa haya yote anapoyaeleza, yanaeleza tu umuhimu wa kulijua jina. Siku ya Sabato tutaingia kwa maana yake halisi ya ndani zaidi, lakini kwa leo kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kutumaini, ndio maana tunasema tu kulijua jina lake. Lakini siku ya Sabato tutaangalia namna hasa ilivyo tunaposema hilo jina lake, hilo jina lake. Kwenye Zaburi, soma Zaburi 107, 103, acha 107, nenda 103. Wewe andika aya ile ya 6 mpaka ya 10, lakini sisi tutasoma tu aya ya 7, kwa sababu baada ya aya ya 7 zinatajwa sifa bainishi ambazo tutaenda kuziona muda sio mrefu kupitia pale ambako yeye mwenyewe alizitangaza. Hapa kwenye sura hii zinaimbwa kama wimbo, lakini tutaenda kuona.